Kuvunja sheria kwa upande mmoja, upande wa pili inaweza iko sahihi. Kwa mfano, kwa Tanzania au East Africa tuseme, hatujazoea tukiona wanaume wakivaa sketi.
Ndio.
Kuna kipindi hapa miaka kama kadhaa hapa wasanii walikuwa wanavaa sana hizo sketi, wakawa wanazungumziwa na nini, lakini huwezi amini ukienda nchi kama ya Scotland, mwanaume kuvaa sketi ni moja kati ya vazi ambalo ni la heshima, tofauti na kuvaa suruali.
Harmonize nakumbuka. Harmonize, Barnaba, Scotland, yes. Ndo utamaduni. Tena wana suti kabisa za sketi.
Kweli?
Yani ukihudhuria harusi ya Kiscotland unakuta bwana harusi kavaa ile sketi na vitambaa fulani kama vina draft ni kama Masai niseme, lakini sio Masai, ni kind of vile pale.
Vya nanili draft, yes.
Anavaa sketi bila suruali au anavaa sketi na suruali?
No, bila suruali, anavaa sketi, anavaa buti kubwa, anavaa na koti hivi na tai kabisa.
Si sketi na soksi zao, yani hiyo suti inakuwa na sketi.
Yani ile ni heshima na
Wewe umefuatilia zaidi, ndani ni anavaa nini? Boxer au nini?
obvious, lazima anavaa kitu chochote ambacho kinakuwa kama mtu akivaa suruali. Yani wewe ukivaa kama ukivaa suruali ndivyo anavyovaa, lakini anaweka ile sketi.
Pants, lazima avae pants.
Na hakuna mtu ambaye anamshangaa na ndo vazi la heshima na iko hivyo. Lakini huko kwetu ikija inakuwa ni kidogo, unaona huyu mtu alikuwa anajua anachokifanya, haitakiwi kuvaa lakini kavaa. Yeah.
Sasa tukiangalia hapa jinsi mitindo ambavyo inabadilika kulingana na wakati, lakini yani inabadilika ni kama vile inachukuliwa kule, inarejeshwa, inapotezwa, itakuja kurejeshwa tena. Kwa mfano kama hizi zinaitwa ikweji, hizi suruali ikweji ambazo yani watu wamezipa jina kulingana na ule wimbo kwa sababu wale wasanii walizivaa.
Yeah.
Zile zamani zilikuwa walikuwa wanazihitaji zile suruali, walikuwa wanazihitaji zile miaka 90 zilikuwa zimevuma sana.
Zilikuwa okay.
Tena kumbuka kama ni wanawake walikuwa wanavaga na viblauzi fulani hivi, hivyo viblauzi vinaitwa kibindankoi. Na vilikuwa vinaitwa kibindankoi kwa sababu ule wimbo unaofahamu, ule wimbo wa kibindankoi, wale madancers ndio walikuwa wanavaa vile viblauzi.
Walivaa vile.
Sahi.
Kwa hiyo ndio vikapewa hilo jina la kibindankoi. Sasa mtu alikuwa anavaa hicho kibindankoi na hilo lisuruali, hilo libwanga, hilo kuchini limenini, ambao sasa hivi tena sasa limepewa jina jipya.
Imerudi tena. Yeah.
Ambazo pia kulikuwa na Tina Boo, sijui Pecos. Ni vitu ambavyo unaona vilikuwepo zama hizo, lakini sasa hivi vimerejea tena na vinaonekana ni vipya.
Vilikuwepo. Yeah. Vinarudi, yeah.
Hii mambo ya mitindo kubadilika, kwa nini tusivae tu nguo yani hizo tu au wakakaa wakatulia? Kwa nini kuna lazima wote?
Ulazima unakuwepo kwa sababu pia watu wanabadilika kwenye mtazamo na vitu vingine, lakini tunaweza tukasema kuna zile nguo ambazo ni basic ambazo zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo. Na ukiziangalia sana hizo unakuta kwenye baadhi ya watu wanazitem kama old money, yani ni zile nguo ambazo ni timeless. Kwamba haiondoki, ipo tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitindo inakuja na kuondoka kulingana na aidha ililetwa na kampeni fulani ya watu fulani maarufu, then baada hapo jamii pia ikawa influence na hicho kitu, ikawa inaona okay, ngoja nivae hivi kwa sababu mtu fulani kafanya hivi. Labda nikitolea mfano hii nyimbo mpya ambayo imetoka ya Diamond, maudhui yake alikuwa anatengeneza ni kama mtu anakuwa na kiafro fulani hivi, si ndio? Then baada hapo kila mtu ambaye anafanya ile challenge au mtu ambaye anataka kumsupport anavaa vile. Kwa hiyo imekuwa ni kama style. Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu ya ushawishi ya mtu fulani, anaweza aka influence kitu fulani kikarudi kwenye mitindo. Kwa hiyo vinakuwa vinakuja na kuondoka, vinakuja na kuondoka, lakini mtindo ambao unabakia hauondoki, tunaita timeless, ni ule ambao mtu mwenyewe kugundua kitu gani kina uwezo wa kumpendeza vizuri zaidi na akavaa leo, kesho, kesho kutwa na ikawa iko pale pale.
Sasa hii inakuja kwenu nyinyi kwa sababu tayari tumweke huyo ni msanii. Sasa wewe ambaye unakuja sasa na brandi yako, unazingatia nini kwamba bwana hiki napeleka nataka kiwe timeless, au hata kama kitakaa kwa muda lakini kikae walau kwa muda mrefu kidogo? Huwa mnazingatia vitu gani mnapofanya designing ya mavazi?
Cha kwanza tunaangalia matumizi, kwamba hii nguo ambayo tuna design itaenda kutumika kwenye kitu cha aina gani, labda ni kwa ajili ya maonyesho tu, au labda hii nguo inatakiwa itumike kwenye matumizi ya kila siku au kwenye matumizi gani. Kwa cha kwanza tunaangalia matumizi na mtumiaji wa ile nguo atakuwa ni mlengo gani. Kwa mfano si mwaka jana kuna design mpya ambayo tuliitoa ambayo kidogo sio popular sana, tuliipa jina ya 55 collection ambayo ilikuwa ni kama jaketi fulani hivi ambalo lile jacket halipo serious sana kama suti, ambalo mtu anaweza kalivaa casual. Unaweza ukavalia hata jeans, unaweza ukavalia suruali ya kitambaa, unaweza ukavaa yenyewe hiyo jacket na suruali yake kwa chini. Kwa hiyo ile tuliitoa au tukaidesign ni kwa ajili ya corporate.
Au mtu ambaye labda niseme anataka aende kwenye party fulani lakini iko serious kidogo, sio ile party ambayo mtu unaenda unacheza sana nini na nini, no, labda kama office party hivi, unaweza ukarudi nyumbani ukaweka hiyo jacket ukawa unaenda huko. Kwa hiyo kwenye kuandaa nguo tunaangalia matumizi sana ya ile nguo inakuwaje. Yeah.
Anaitwa Remi Mbudia. Hapa tunazungumzia mtindo na wakati. Haya, utatuambia bwana kupitia 0683802966 ujumbe mfupi wa maandishi, na tutakuja kusoma hapa kwa uzuri kabisa. Ukienda pale YouTube tuko live sasa hivi, nenda andika EastAfricaRadio, lakini ukienda pale pia Facebook unatupata kwa uzuri kabisa, andika hivyo hivyo EastAfricaRadio. Sasa hivi bwana, kumekuwa kuna watu wanavaa sana suti sana
Yeah, sahi. Sana sana.
tofauti tofauti. Sometimes mtu anavaa suti unaangalia unasema okay, haya asante Mungu. Sometimes unasema mashallah, vizuri kabisa.
Na.
Kuongezeka sana kwa watu kuvaa suti ni kwamba hawa wana mitindo wenyewe nao ni wameongezeka zaidi, ama hii hali ikoje upande wako?
Okay. Kiukweli miaka hivi ya karibuni watu wengi wamekuwa na mwamko wa kuvaa suti. Naweza nikasema kuna magrupu mapya ambayo yameongezeka kwenye kutumia suti, lakini tangu zamani watu walikuwa wanavaa, nikiwa namaanisha wa corporate. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana, hata watu wakiwa wanamaliza wanashangaa graduation za kidato cha sita, cha nne, wengine mpaka hata ile kindergarten wanamaliza unakuta wanavaa suti wale watoto. Kwa hiyo umeona kuna magrupu mapya ambayo yameongezeka ambayo pia yanakuwa na uhitaji wa kuvaa suti. Nahisi mahitaji hayo yameongezeka kulingana pia na watu wameamua kuchukulia serious matukio yao. Yani kwamba mimi graduation kiukweli mimi hichi cheti nimekitafuta sana. Labda hapa chuo nimehangaika miaka yangu mitatu, nimepitia mengi, kwa hiyo jamani hii siku moja tu ngoja nitoke ambavyo sijawahi kutoka kipindi niko chuo, kwa ngoja nitengeneze suti yangu moja kali, nipige picha, niweke kumbukumbu. Kwa hiyo ni watu wanaipa sana usamani siku zao.
Sasa hivi huwa najaribu kuwaza mimi hapa binafsi kwamba watu wanavyovaa suti mara kwa mara, unapanda daladala unamkuta mtu kavaa suti. Upande wa pili haishushi ile hadhi ya zile suti kwamba watu wengine ambao labda tulikuwa tunatamani suti nivae katika corporate event fulani hivi, naona okay, you know what, sasa hizi bwana nitavaa casual, nitapiga zangu jeans, nitapiga Chelsea boot, nitapiga t-shirt, lakini nitachomekea.
Hapana, haishushi kwa sababu suti ni moja kati ya vazi ambayo ni timeless. Yaani lilikuwepo, lipo na litaendelea kuwepo no matter nini iweze kutokea. Cha zaidi zaidi mtu ambaye anavaa suti kwenye labda usafiri wa public, naweza nikamtem ni mtu mwenye anajiamini sana.
Confidence.
Ana confidence ya ajabu sana.
Kule kule tunarudi.
Anayo confidence ya ajabu sana kwa sababu unakuta labda kwenye gari anaweza kawa ni mmoja au wawili au mwingine anaweza kawa anamuona kwamba you not belong here, kama ambavyo na anazungumzia hapa, lakini huyo mtu naweza nikasema yuko na confidence ya kutosha, lakini pia anachukulia serious kitu ambacho anakifanya. Naweza nikatoa mfano kwenye movie moja inaitwa Pursuit of Happiness ya Will Smith ya muda kidogo. Alikuwa na changamoto fulani, lakini alikuwa kila muda yupo kwenye suti, na hiyo ilimfanya akaja akapata kazi kama broker kwenye kuuza baadhi ya hisa, na mwisho wa siku alikuwa yuko very successful. Na kilichomfanya kuwa hivyo ni muonekano. Kwa sababu kuna interview moja ya mwisho ya kazi aliendaga, alikuwa ametoka nadhani jela, alikuwa amekamatwa hajalipia parking ya gari kama sijakosea. Kwa alikuwa ameenda na just t-shirt. Yule mmoja aliyokuwa na interview akamuuliza kwa nini umekuja hivi? Akasema hapana, mimi always nakuaga kwenye suti. Yule jamaa akamuuliza mtu wa pembeni, akasema ni kweli? Akasema huyu jamaa nakutana naye iwe mvua iwe jua, yuko ndani ya suti, na alikuwa na suti moja. Kwa mtu ambaye anaingia kwenye daladala na suti, naweza nikamchukulia mtu ambaye ana confidence, lakini pia anachukulia kitu anachokifanya kwa userious zaidi, kwa sababu anatamani kabla hajazungumza wale watu wanaoongea nao tayari wawe wameshamchukulia huyu ni mtu serious kiasi gani. Sababu kama unachukulia serious kitu chako, hata cha wengine pia
Ni deal gani ambalo umeshawahi kupata wewe hapo binafsi kwa sababu ya muonekano? Na ulikuwa ni muonekano gani?
Ni mengi. Nadhani hata hii biashara niliipata sababu ya muonekano.
Hii biashara uliipata wewe binafsi ama uliitafuta?
Kwa sababu niliipata, mimi sikuitafuta.
Ilikuwaje?
Kipindi niko chuo ndo nilianza, nilikuwa nauza mashati, lakini lengo ilikuwa kuuza, lengo ilikuwa ni kutengeneza mashati yangu.
Kwa hiyo kwenye kuchukua mashati na kuyapunguza, kuyadesign yawe kunifaa mie, nikajikuta kumbe kuna watu wengi wana tatizo kama hilo. Kwa tukiingia darasani wakawa wananiuliza umenunua wapi, mbona yako tofauti? Mwingine hai nataka wewe uniuzie, wewe utaenda kununua kwa unakonunua. Kwa hiyo nikajikuta kumbe kuna solution fulani ambayo nimeileta kwenye kikundi kichache cha watu ambao kipindi kile nilikuwa nao. Kwa hiyo ilianzia hapo, nikaja nikatoka. Kuna biashara moja pia nikawaga nafanya ambayo ilikuwa inabidi tuvae sana suti. Kwa hiyo nilipofika pia kule, wengi walikuwa wanavaa suti za dukani, na at that time mimi nikawa sijapenda ubora wa zile suti za dukani. Kwa hiyo nikatafuta namna nyingine ya mimi kwenda kitofauti.
Dukani.
Kwa hiyo nikaanza kuagiza suti ambazo ni za mtumba, lakini nyingi unakuta zinakuja na lebo na nini. Kwa hiyo nikawa navaa, nilinunua kama tatu. Nikavaa ya kwanza, ya pili, watu wakawa wanapenda. Sema unatoa wapi hizi suti? Mbona kama inarudi kama nilivyokuwa niko shule na mashati.
Kwenye mashati.
Kwa hiyo nikamwambia mna mimi naziuza. So ikaanzia hapo. Kwa wakawa wanakuja nikawa nawauzia suti. Kwa hiyo ikaja ikafikia napata pesa nzuri kwenye kuuza suti kuliko kwenye ile biashara niliyokuwa naifanya. Kwa hiyo mpaka hapo nikawa nimeendelea kuuza suti.
Okay.
Kwa hiyo mimi biashara ilikuja, lakini nilikuwa najaribu kutatua tatizo langu mimi mwenyewe, then nikakuta kuna wengi ambao pia wana changamoto kama hiyo, then tukaendelea.
Kwa hiyo wewe unataka kuniaminisha kwamba kwa asilimia ngapi muonekano wa mtu unaweza ukamfanikisha kipato chake, yani mafanikio ya kipato, au kumrudisha nyuma?
Kwa asilimia ziko nyingi, lakini inategemea na huyo mtu pia anajihusisha na kitu gani. Yani kwa mfano kama wewe kazi zako nyingi ni za kuonana na watu, inakulazimu sana uweze kuinvest. Sio tu kununua, yani hatuzungumzii kununua kwa sababu tukisema kununua ni kama tu mtu labda ananunua tu kitu na kuacha. Uwekezaji, yani lazima uwekeze kwenye muonekano wako. Kama wewe kazi yako ni ya kukutana sana na watu. Lakini kama mtu unakuta labda ni programmer, ni mtu ambaye tu anaweza akajifungia ndani aka develop application zake na nini, kwake yeye inakuwa na asilimia chache kulinganisha na ule mtu ambaye inabidi utoke wewe mwenyewe kama brand, uende ukutane na watu, uongee nao, ufanye nini, kidogo unatakiwa uwekeze ili mtu anavyokuona, kwa sababu kama wewe umechukulia serious muonekano wako, inamaanisha hata kazi yako lazima itakuwa iko safi. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuweza kukuamini. Kwa hiyo labda mimi ningependa kuzungumza kwamba lazima uangalie nini ambacho unakifanya. Kama unahitaji kukutana sana na watu, basi hakikisha unawekeza kwenye muonekano wako.
Okay.
Kama kazi yako unaweza ukajifungia tu ukawa huko ndani uonekani sana na watu, ni vizuri pia kuwekeza kwa kiasi fulani, kwa sababu pia unavovaa vizuri unajisikia vizuri wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo huwezi kuvifanya ukiwa umevaa mavazi ya aina fulani. Kwa hiyo ukivaa vizuri, hata kuna vitu utachagua kuvifanya ambavyo vitaendana na jinsi wewe ambavyo umevaa.
Yule mtu ambaye anayeonana na watu, sawa, eh? Mwanaume yule wa kawaida, gentleman, eh? Kawaida inatakiwa awe na suti ngapi? Haraka haraka.
Ngoja kwanza.
Isikilize live redioni, mitandaoni na kwenye simu yako.
Hii ni EastAfricaRadio.
Oh yeah, tumerudi hapa sasa hivi bwana, tena vizuri kabisa, na bado tuko na Remi Mbudia. Tunazungumza naye hapa mambo kadha wa kadha, na bado tunazungumza mtindo na wakati, na tulikuwa tumeacha pale kaswali hivi kadogo kwamba yule mtu ambaye anaenda kukutana na watu kama mimi hivi au kama Yosta na yule gentleman yule nomo, kawaida inatakiwa awe na suti ngapi kwa haraka haraka?
Okay, mtu ambaye labda kazi yake anakutana sana na watu, pia wametofautiana katika niseme sijui vyeo au niseme katika level, sababu kuna mwingine ni just corporate wa kawaida, mwingine ni executive, mwingine ni senior. Kwa hiyo kwa haraka haraka angalau uwe na suti sio chini ya tatu angalau. Yani angalau, yani hapo umewekeza lakini sio sana, yani angalau uwe na suti sio chini ya ngapi? Ya tatu, ambazo zinaweza kukusaidia kwenye mambo yako mbalimbali ya kukutana na wateja wako, kukutana na watu ambao unatamani wakuone katika muonekano ambao ni mzuri. Yeah.
Okay. Hivi ni vizuri kuvaa zaidi ya bosi wako? Yaani unapendeza zaidi ya bosi?
Hiyo inaweza kuwa ni hatari pia muda mwingine, sababu kama bosi anakuwa havai kama wewe, wewe unataka kuvaa zaidi yake, inaweza kuwa ni hatari. Lakini ni Ni vyema pia kama unaona bosi wako unaweza ukamuonyesha sehemu anaweza akapata vitu vizuri zaidi ili usimzidi sana, ni kitu kizuri.